Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, DR Congo, Afrika Mashariki, Afrika na duniani kote ni mchezo ambao unatoka katika kundi D la michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu 2022 2023, ambapo mchezo huu unakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club ama timu ya wananchi wakiwaalika TP Mazembe tarehe 19 ya mwezi wa pili mwaka 2023, na mchezo huu utakwenda kuchezwa katika dimba la Mkapa majira ya saa 1 usiku. Kuelekea katika mchezo huu tunaona Yanga Sports Club ndio mchezo wake wa kwanza akiwa katika ardhi ya Tanzania ya michuano hii mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika, huku TP Mazembe ndio mchezo wao wa kwanza wakitoka nje ya Kongo, kwa sababu tumeweza kuzishuhudia timu hizi zote zikicheza michezo ya kwanza hatua ya makundi, ambapo TP Mazembe alikuwa akicheza dhidi ya Real Bamako na TP Mazembe aliweza kushinda bao 3-1, lakini Yanga alikuwa ugenini dhidi ya US Monastir na aliweza kupoteza kwa bao 2-0. Kwa hiyo kwa upande mwingine timu hizi zinakwenda kukutana, timu ambayo imetoka kupoteza na timu ambayo imetoka kushinda katika michezo yao ya kwanza. Na ikumbukwe head to head timu hizi zimeweza kukutana mwaka 2018 katika michuano hii ya kombe la shirikisho hatua ya makundi. Yanga mchezo wa kwanza katika dimba la Mkapa aliweza kupoteza kwa bao 1-0, na walipoenda Kongo walifungwa bao 3-1. Kwa hiyo Yanga anaonekana kuwa kibonde dhidi ya TP Englebert Mazembe. Lakini Yanga ya Engineer Hersi Said ni miongoni mwa timu ambayo ni tishio kwa sasa barani Afrika, kwa sababu imeweza kutambulika kama miongoni mwa vilabu 20 bora kwa sasa barani Afrika. E bwana, kama unaaminia na sisi kwamba Yanga itakwenda kumfunga TP Englebert Mazembe, hebu bonyeza like, kwa sababu Yanga ya sasa ni Yanga ambayo inashinda nje na ndani, ni Yanga ambayo ni tishio kwa sababu ya wachezaji ambao waliopo, basi ni wachezaji wenye quality ya hali ya juu. Kimwangalia Stephane Aziz Ki, Mayele ni mijitu ya kutisha kweli kweli. Sasa kwa upande mwingine, kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Mohamed Nasreddine El Nabi Le Professeur ameweza kukitangaza kikosi cha Yanga ambacho kinakwenda kuanza katika mchezo huu dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya TP Englebert Mazembe. Tukienda kuanzia kwa upande wa mfumo ambao kocha huyu anautumia ni ule ule 4231, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu anapenda sana sana kuutumia. Kama kawaida, golini atakwenda kuanza Djigui Diarra, the screen protector, miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya vizuri sana katika squad ya Yanga Sports Club. Lakini kwa upande wa fullback namba 2 ni Jumaa Shabani Soda ya Bemba. Fullback namba 3 atakwenda kuanza Kibwana Shomari. Namba 4 atakwenda kuanza Yani Kibanga la Litombo. Nambari 5 ni Dickson Job the Shark. Na viungo wawili wa juu double pivot, nambari 6 atakwenda kusimama Khalid Aucho na namba 8 wake ni mchezaji Mudathir Yahya Abbas. Na viungo watatu wa juu washambuliaji, nambari 7 atakwenda kuanza Tuisila Kisinda na namba 10 ni Stephane Aziz Ki na nambari 11 wake atakwenda kuanza Jesus Ducapel Moloko aka 47. Na kwa upande wa mshambuliaji ambaye atakwenda kuanza katika mchezo huu ni mshambuliaji ambaye ni rafiki wa nyavu, adui wa magolikipa Fiston Kalala Mayele. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga dhidi ya TP Englebert Mazembe. Kama unaamini Mayele atatetema, comment hapo Mayele atatetema. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.